Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni nasi katika Nuzlan Islamic TV. Mimi ni Ustadh Nuzula At-Tiwani. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine. Mpenzi mtazamaji, tulichambua katika makala iliyopita kuhusu lugha ya Kiswahili, vipi ilizuka na kwa namna gani iliathirika na lugha ya Kiarabu. Katika makala hii leo tutakuchambulia baadhi ya misamiati ambayo imeenea katika lugha ya Kiswahili na asili yake ni Kiarabu. Mpenzi mtazamaji, miongoni mwa misamiati ambayo asili yake ni Kiarabu ni neno mstaarabu. Mstaarabu. Ndugu mtazamaji, neno mstaarabu ama kustaarabika katika Kiswahili kama tunavyofahamu inamaanisha mtu ambaye ana utamaduni mzuri, mtu ambaye aliyeelimika na kusoma, alokuwa mpole, alokuwa mtu mzuri. Hasa kwa nini na ilikuwaje mtu ambaye ana tamaduni mzuri na aliyeelimika akaitwa mstaarabu? Mpenzi mtazamaji, mstaarabu linatokana na neno la Kiarabu ambalo ni mustarib. Mustarib. Na mpenzi mtazamaji, mustarib asili yake linatokana na neno Arab, Arab ambalo maana yake ni Waarabu. Hili neno Arab limeongezwa herufi tatu mwanzo, likabadilishwa shakli yake likawa mustarib. Kwa hiyo ukisema Arab maana yake ni Waarabu, lakini ukisema mustarib ukaongeza herufi tatu mwanzo na ukabadilisha shakli ya neno, maana yake itakuwa ni mtu ambaye kaathirika na Waarabu, kachanganyika nao, akafuata tamaduni zao na ada zao. Na kwa nini mpenzi mtazamaji, mtu ambaye ana tamaduni mzuri akaitwa hivyo ama akaambiwa kuwa kafanana na Waarabu au kaathirika nao? Hapo zamani mpenzi mtazamaji, Waarabu walipokuja Afrika Mashariki walikuja na ada zao na tamaduni zao mzuri na akhlaqi njema ambazo dini yetu imetuamrisha tuipambe nazo, kama kuwa na ukarimu, kukaa na majirani vizuri, kuwachangamkia na wengine, kutabasam, kukaa na watu vizuri na tabia nyingi mbalimbali ambazo dini yetu imetuelekeza. Na ndiyo maana mpenzi mtazamaji, wakazi wa Zanzibar ama wa Afrika Mashariki kiujumla waliukubali Uislamu kwa haraka kutokana na tabia njema na utu ambao waliuona kwa Waarabu. Ndiyo maana wakaukubali Uislamu kwa haraka baada ya kuona utamaduni mzuri waliokuwa nao na dini hii ilivyokuwa inaamrisha mema na kukataza mabaya na kukaa na watu vizuri na mengineyo. Na baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, ikawa mtu yoyote yule pale anayefuata tamaduni za Kiislamu na tabia njema ambazo wamekuja nazo Waarabu wanamuita mustarib, yani anafanana na Waarabu ama ameathirika na tamaduni za Waarabu. Na kwa vile katika lahaja za watu wa Afrika Mashariki hakukuwa na ain, ikawa ain kwa wao ni ngumu kuitamka. Baada ya kusema mustarib wakaifuta ain ikawa mustaarabu, na siku zikaenda mpaka neno likabakia katika hali hii ambayo leo tunaitamka. Ikawa sasa baada ya miaka kupita, mtu yoyote yule pale ambaye anafata tabia njema na tamaduni njema anaitwa mstaarabu, hata kama hajakusudia kuwafata Waarabu au kuwaiga Waarabu, hata kama yeye sio Muislamu, hata kama yeye hakusudii kuufata Uislamu, madamu ana tabia za Kiislamu, madamu ana utamaduni mzuri, basi huyo anaitwa mstaarabu ama kastaarabika. Pia mpenzi mtazamaji, neno jingine ni biashara. Biashara inatokana na maneno mawili ya Kiarabu, nayo ni bai' wa shira. Bai' wa shira. Bai' wa shira maana yake ni kuuza na kununua, kuuza na kununua. Na kwa nini wakazi wa Afrika Mashariki wakaita biashara kutokana na maneno haya mawili? Kwa sababu biashara, ukisikia neno biashara unafahamu kwamba kuna shughuli ya kuuza na kununua, na ndio maana ikaitwa hivyo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wakayaunganisha maneno haya mawili wakayatamka kwa pamoja. Na kwa vile kama tulivyosema katika lahaja za watu wa Afrika Mashariki kulikuwa hakuna ain, kwa hiyo wakaifuta ain katika neno la kwanza, wakachukua ba na ya, na katika neno la pili wakachukua shin na ra, ama hamza ya mwisho ile pale huwa inafutwa hata katika matamshi ya Kiarabu. Kwa hiyo wakaifuta pia ili kuweka wepesi katika utamkaji. Na kwa vile mpenzi mtazamaji, matamshi ama lugha kiujumla hubadilika baada ya kupita miaka mingi, leo hii tukilitamka neno biashara hatuwezi kuhisi kwa haraka kwamba neno hili asili yake ni maneno mawili ya Kiarabu kwa sababu ya kubadilika kutokana na kutumika sana na kwa kupita makarne na makarne. Pia mpenzi mtazamaji, neno jingine ni marehemu. Neno marehemu linatokana na neno la Kiarabu ambalo ni almarhum. Almarhum maana yake Aliyetangulia katika rehma ya Allah, yani aliyekufa. Katika lugha ya Kiarabu, unapotaka kusema kuwa mtu fulani kashakufa, ikiwa mtu yule ni Muislamu, unasema marhum, unasema kwa mfano fulanun marhum, fulani kashatangulia katika rehma ya Allah. Ama akiwa sio Muislamu huwezi kumwita marhum, kwa sababu asiyekuwa Muislamu hapati rehma ya Allah akishakufa. Hal kadhalika, ndugu mtazamaji, neno kafariki, kafariki linatokana na maneno mawili ya Kiarabu, faraqa alhaya, faraqa alhaya, kafarikiana na maisha ya dunia, kafarikiana na maisha ya dunia. Kwa hivyo katika utumiaji wa Kiswahili yakafupishwa maneno haya mawili likawa neno moja, ikawa tunasema fulani kafariki, yani tunakusudia kuwa kashafarikiana na maisha ya dunia, kashatangulia mbele ya haki. Aidha, ndugu mtazamaji, neno miwan ama neno miwani, miwani asili yake ni neno la Kiarabu. Miwani hii ambayo tunavaa, anavaa mtu ambaye ana udhaifu wa kuona, asili yake ni neno miwan. Miwan, miwan ni neno la Kiarabu na maana yake kwa Kiswahili ni kisaidizi, kisaidizi. Na kwa nini miwani imeitwa kwa jina hilo? Kwa sababu ni kisaidizi kinachomsaidia mtu kuona, ambaye ana udhaifu wa kuona. Miwani inakuwa ni kisaidizi kwake katika kuona ama kusoma vitabu na mengineyo. Na kwa vile ain ilikuwa haipo katika lahaja za Afrika Mashariki kama tulivyotangulia kusema, pia hapa ikafutwa baada ya kusema miwan wakaita miwani. Aidha, mpenzi mtazamaji, mikasa ya Juha ambayo imeenea katika kila kona ya Afrika Mashariki. Katika utamaduni wa Kibantu hapo kabla ya kuja Waarabu hawakuwa na mtu aliokuwa akiitwa Juha, bali utamaduni huu walikuja nao Waarabu na Waislamu Afrika Mashariki. Juha alikuwepo tangu karne ya kwanza Hijiria, yani kabla ya zaidi ya karne 13 zilizopita nyuma katika utamaduni wa Kiislamu na wa Kiarabu. Mpenzi mtazamaji, kisa hichi cha Juha ama historia ya Juha hasa ni historia ambayo inahitaji kuelezewa peke yake. Kama mpenzi mtazamaji utakuwa na hamu ya kufahamu kuhusu Juha, ni nani hasa alikuwa Juha, na je alikuwa ni swahaba huyu ama alikuwa ni tabi'i, na je ni kweli alikuwa na vituko na mikasa ya kuchekesha na upuuzi, ama alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mcha Mungu, lakini alipandikiziwa na kuzushiwa mikasa hii ya uchekeshaji na upuuzi? Yote haya kama una hamu kuyafahamu, tuandikie katika comment tafadhali, na tuishie hapa katika clip hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.